Hello, karibu mwanamichezo mwenzangu katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za kijamii, burudani pamoja na hii michezo. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia kuelekea katika Kombe la Dunia ambalo litachezwa katika nchi ya Qatar katika mwaka huu wa 2022. Zimebaki siku chache tu kutokea leo ambapo nazungumza na wewe mtazamaji wa Manyuz TV. Takriban siku 6 kufikia katika tarehe 20 ambapo mchezo wa kwanza utachezwa. Mchezo huo wa kwanza ambao utafungua michuano hiyo ya Kombe la Dunia itakuwa ni kati ya Qatar, wenyeji wa michuano hiyo, pamoja na Ecuador, ambapo itakuwa Novemba 20 mwaka huu wa 2022, ambapo michezo hii itachezwa mpaka kufikia Disemba 18 itakapomalizika. Mchezo wa kwanza utachezwa katika dimba la Al Bayt Stadium siku ya Jumapili. Uongozi na waandaaji wa michuano hiyo wamesema kuwa tiketi milioni 2.9 kati ya tiketi milioni 3.1 tayari zimeshauzwa. Viwanja 8 ambavyo vitahusika katika michuano hii ya Kombe la Dunia vinavyopatikana katika mji wa Qatar ni pamoja na Al Bayt Stadium unaobeba watu 60,000, na huu ndio uwanja utahusika katika ufunguzi wa michuano hii. Uwanja wa pili ni Lusail Stadium wenye kubeba watu 80,000. Huu utahusika katika fainali ya michuano hii. Namba 3 ni uwanja wa Ahmad bin Ali Stadium unaobeba watu 40,000. Namba 4 ni uwanja wa Al Janub Stadium unaobeba watu 40,000. Namba 5 ni uwanja wa Al Thumama Stadium unaobeba watu 40,000. Namba 6 ni uwanja wa Education City Stadium unaobeba watu 40,000. Namba 7 ni uwanja wa Khalifa International Stadium unaobeba watu 40,000. Namba 8 ni uwanja wa Stadium 974 unaobeba watu 40,000. Viwanja hivi vitahusika moja kwa moja katika michuano hii. Ukizungumzia michuano yenye pesa duniani, michuano ya Kombe la Dunia ni michuano yenye thamani zaidi ulimwenguni. Zawadi kwa ajili ya washindi kwenye msimu huu wa Kombe la Dunia mwaka 2022 umeongezeka kutoka dola milioni 358 mpaka kufikia dola milioni 440, kukiwa na ongezeko la dola milioni 40 kutoka katika michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2018. Bingwa wa mashindano haya ya Kombe la Dunia mwaka huu wa 2022 atajizolea kitita cha dola milioni 42 sawa na shilingi bilioni 96.6, kukiwa na ongezeko la dola milioni 4 kutoka katika msimu uliopita wa mwaka 2018 wa Kombe la Dunia. Katika ufunguzi wa michuano hii, wasanii kadhaa wameripotiwa kusherehesha na kuburudisha siku hiyo, akiwemo msanii Shakira ambaye sio mara yake ya kwanza, ni mzoefu katika kuburudisha michuano hii na kupanda katika jukwaa la Kombe la Dunia. Mwaka 2006 msanii Shakira alipanda katika jukwaa la nchi ya Ujerumani na kuimba wimbo wake wa Bamboo. Mwaka 2010 alipanda katika jukwaa la Kombe la Dunia nchini South Africa na kuimba wimbo wake wa Waka Waka. Mwaka 2014 msanii Shakira alipanda katika jukwaa la Kombe la Dunia nchini Brazil na kuimba wimbo wake wa La La La. Na mwaka huu wa 2022 anatarajiwa kupanda katika jukwaa la Kombe la Dunia la nchini Qatar na kuachia wimbo utakaosindikiza michuano hiyo. Wasanii wengine watakaoungana na msanii Shakira kutumbuiza katika jukwaa hilo ni pamoja na msanii wa hip hop Black Eyed Peas pamoja na kundi maarufu kutokea Korea Kusini linalotambulika kwa jina la BTS. Je, mtazamaji wa Manyuz TV, unazifahamu sheria ambazo zimeweka nchi ya Qatar kuelekea katika michuano ambayo itapigwa katika taifa lake? Basi ungana na mimi uzifahamu zote hizo. Ya kwanza ni hii: shirikisho la Kombe la Dunia FIFA limeikataza timu ya taifa ya Denmark kutumia jezi za mazoezi zenye ujumbe wa haki za binadamu wakati wa Kombe la Dunia. Inaelezwa kuwa FIFA inafata sheria za bodi la chama cha soka cha kimataifa, ambapo sheria namba 4.4 ya kitabu cha mwongozo wa chama hicho inaeleza kuwa vifaa havitakiwi kuwa na jumbe zozote za kisiasa, kidini, kiitikadi, za kibinafsi, kauli na hata picha. Abdullah Al-Nasri, mmoja wa viongozi wa nchi ya Qatar, anaeleza kuwa kuanzia Novemba 18 mwaka huu 2022 kwenye nchi ya Qatar, kampuni za simu za mkononi hazitaruhusiwa kuuza sim kadi kwa shabiki yoyote yule, zitakuwa zimefunga huduma hiyo. Huduma ya Wi-Fi itatolewa bure nchi nzima. Kupiga simu, kutuma SMS, ujumbe mfupi zitachunguzwa tena kwa lugha zote. Lugha zote zitakuwa na tafsiri. Zaidi ya kamera na drone milioni 1 zitatumika kuanzia Novemba 15 kuangalia yoyote yule atakayevunja sheria. Taratibu na kanuni zitawekwa. Hakuna kukutana mwanamke na mwanaume wasiofunga ndoa, yaani kulala chumba kimoja au kubusiana hadharani. Pombe, bangi na kilevi chochote kile hutumiwa kwa kiwango kidogo, masaa kadhaa. Hakuna shabiki atakayelipa usafiri wa umma, watapanda bure. Hakuna mchezo utakaochezwa kipindi cha sala, yaani kuswali. Nyama ya nguruwe marufuku. Hakuna kulala chumba kimoja wanaume wawili. Yatawezekanaje hayo masharti yote? Zaidi ya wataalamu 200 wametengwa ili kuchunguza mienendo ya wageni wote watakaoingia nchini humo. Kuna mtandao maalum unaoitwa Qatar WC ambao umeundwa kwa ajili ya kutoa sapoti Na taarifa kwa yoyote yule atakayevunja sheria, na taratibu na kanuni zitachukuliwa pale itakapojitokeza. Viongozi wa nchi hiyo wamesema kuwa atakayevunja sheria hizo au atakayeenda kinyume atahukumiwa jela miaka 7 au chini ya hapo kwa sheria atakayoivunja. Amenukuliwa akisema Abdullah Al-Nasri, "Hatuwezi kuvunja sheria zetu kwa kuwaridhisha watu. Wasubiri siku 28 zilizowaleta humu zimalizike, alafu warudi sehemu ambazo zinawaruhusu kufanya mambo hayo yote." E bwana mtazamaji wa Manyuz TV, hii ni story nzima ambayo inahusu kombe la dunia nilikuletea kwa siku ya leo. Nadhani utakuwa umeenjoy kuangalia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Basi usiache kusubscribe ili usipitwe na stories kama hizi zinazokuja kwako kila wakati kutokea hapa. Tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa. Sina la ziada kwa sasa, ni kuage tu, chao.